Hii hapa.
Namba 1 nani?
Namba 1 Simba hii.
Namba 2
Chui. Namba 3 Zuchu. Namba 4 Mbosso.
Namba 5
Hajulikani. Namba 5 hajulikani.
Mzee wa Sandakalawe.
Amina, amina.
Mzee wa Sandakalawe.
Amina, amina.
Ina maana wewe muone Diamond ukali wake au? Unajua kuna vitu vingine sio unataka kushindana shindana tu na mtu. Babako baba yako tu. Kwa hiyo Mnyamwezi mwenyewe fundi mtumbadi platinum baby. Yule Harmonize yule atulie tu kwanza kidogo. Atuache kidogo tufanye mambo yetu.
Uwezo ukapiga picha na Wiz Khalifa kama sisi wenye uweledi tumekudharau. Uwezo ukapiga picha na Wiz Khalifa kama sisi wenye uweledi tumekudharau.
Yule ni simba, hawezi kuwa tembo hata siku moja. Yule ni simba, hawezi kuwa tembo hata siku moja.
Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani.
Yeye Gwajima mimi namtuma afanye utafiti wanaomshangilia kina nani? Hatuchanje, hatuchanje. Na msema mchanje. Hakuna alisa chanjeni. Serikali imekosa nini? Imekuacha unahubiri, haihusika hata mkinipiga vita. Naweza mambo yote, hawajakataza ubiri, ita misukule, fanya chochote. Hata kuchanja usichanje sawa. Iko wapi helikopta na paki wapi? Ndege zote na viwanja. Mwende kule airport kote kwamba kuna helikopta ya Gwajima hapa. Wapi? Wapi? Mimi namshauri kama kaka yake. Acha.
Unaangalia PTVTanzania. Enjoy.
Hebu ngoja jamaa na neno hapa.
Sisi kiufupi sisi blaza bana, Harmonize hatuwezi kumwangusha. Sisi ndio washabiki wake wakubwa yani. Tunamkubali kijana mwenzetu na tunaomba tuongeze bidii ili apambane ili na sisi tumpe ushabiki mkubwa yani.
Lakini inasemekana Harmonize sasa hivi Harmonize kadolola sana.
Harmonize hajadolola yani. Sio kama wale wasanii wa zamani wale.
Wakina nani hao?
Wakina Mr Nice. Huyu bado kijana afu bado damu inachemka yani.
Harmonize ateteleki kabisa, inakuwaje?
Atetereki. Harmonize atetereki wewe. Yaani tunamkubali yani.
Harmonize ananunua viewers au anunue?
Uwezo anao. Uwezo anao. Uwezo anao wa kununua.
Yani kwanza yule jamaa namkubali. Lile jeshi la mtu mmoja, wengine wana cabinet kibao lakini bado hawalali kwa ajili ya mshikaji.
Wakina nani hao wana cabinet?
Wengine sijui Wasafi nini, ana watu kibao lakini huyo jamaa ananyima usingizi kwa dakika. Yule jamaa noma.
Hebu niambie.
Namkubali.
Sasa niambie kati ya Diamond na Harmonize nani anamuogopa mwenzake? Tuongee kabisa mbele ya watazamaji pale.
Diamond anamuogopa Harmonize.
Kabisa.
Kabisa. Kabisa kwa sababu yule mjomba anaandika, yeye mwenyewe ndio kila kitu yani. Namkubali. Namkubali katika wasanii, namkubali nani Jeshi.
Jeshi.
Konde Boy noma.
Sawa sawa.
Naam.
Kushuka na kamba.
Naam, naam, naam. Yule jeshi kweli.
Sawa sawa.
Pamoja.
Yeye mwenyewe siku hiyo taifa waliona manjonjo yake yani.
Sawa, kati ya Diamond na Harmonize nani anafuata nyayo za mwenzake?
Diamond anafuata nyayo yani. Sema Diamond ndio kamfufua Harmonize, kampa nguvu. Kwenye wengi kuna mengi. Nyota zinazidiana.
Wewe sasa hivi nyota inayong'aa ni ya nani?
Ni Harmonize.
Harmonize nyota inang'aa. Mashabiki wa Mondi wamepoa. Oya vipi?
Shwari brother.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Yaani mashabiki wa Mondi mmepoa kweli kweli. Njoo hapa mwanangu.
Mimi sio shabiki wa Mondi brother.
Nani?
Mimi Konde Boy, Konde Boy.
Niambie mwanangu, Konde Boy unamuonaje kwenye game?
Yaani Konde Boy yupo vizuri, yupo vizuri.
Jeshi.
Vizuri, jeshi.
Hebu niambie sababu inayomfanya mwanamuziki Harmonize Konde Boy aendelee kubaki kwenye game vizuri ni nini?
Kwanza Harmonize anajiamini. Ukitoa kwenye kujiamini anajikubali pia.
Harmonize?
Yeah. Na pia Harmonize hata akitoa kitu kinakuwa tofauti hata na wasanii wengine, hata mwenyewe unaangalia video anazotoa zinakuwa tofauti kabisa na watu wengine. Kama unajua kukubali jeshi, tunamkubali sana jeshi hiki Kariakoo. Kwa tuliishi naye kwanza alipoanzia pia vile vile, yani tunamkubali sana Konde Boy.
Harmonize?
Yeah.
Alishawahi kuja maeneo haya?
Yeah.
Kweli? Alifanya jambo gani maeneo haya Harmonize?
Harmonize kwanza ni mtu wa watu. Yeah, anapenda sana kusaidia vijana. Yeah.
Mzee wa Sandakalawe.
Amina, amina. Tunamkubali.
Pata hiyo ngoma.
Yeah, lazima nipate sababu ni shabiki yake kindaki ndaki yani, lazima nipate.
Nimemuuliza jamaa, kuna jamaa anasema kwamba Harmonize hana lolote kabisa bro. Tusimame pale tumalizie malizie, naona mambo ni mengi sana.
Timu nani kwanza?
Timu jamaa moja hivi.
Jamaa gani? Maana majamaa unajua watu wote sio wazima. Sio kama mtu kutana hapa ni mzima. Ni nani ambaye anarudia? Nani? Yaani unajua sio kila mtu unakutana naye ukamchukulia kwamba ni mzima. Yaani Harmonize nimeshakwambia Harmonize Konde Boy mjeshi. Yaani anaweza. Sio kikawa hivi bro. Sikiza mwambie kitu kimoja. Watu tumeacha wazazi. Mimi nishasema nasema hivi, nilimwacha yani kwa niko kwenye boss mmoja ana mahela. Kwa ujasiri wa Harmonize alivyoonyesha kuondoka WCB kwenda kuonyesha nembo yake ambayo sasa hivi nembo ya Harmonize ndio inakimbiza kuliko nembo yote hapa Bongo.
Hawa unajua hao watu hawafuatilii. Harmonize hapa nembo yake hapa Bongo sasa hivi. Hao wengine wanaiga, wengine Harmonize ndo anakimbiza. Harmonize mjeshi ndo nembo yake iko juu. Everybody mtu mbaya jeshi. Yeye anaweza. Yaani unajua watu wengine wanachukua, unajua Watanzania wengi anaweza kuta mtu anaongea mahali akaokota neno akalikuza. Lakini Harmonize mtu. Na sisi hapa kama wanayo wa Kongo Kariakoo, Kongo West Africa, yani Soko West Africa. Hapa Kariakoo sisi tunamkubali mwenetu. Aje hapa Kongo, hapa ndo kwake. Yaani sisi tunamsubiria Harmonize usiku na mchana. Mwenetu unajua sasa hivi ana show hiyo, anapata show, ana show ya Marekani.
Marekani.
Ana show ya Marekani. Lazima nijue. Sisi watu wa Harmonize lazima tujue Harmonize ana show wapi, anafanya nini. Sasa hivi Harmonize afanye show zile za ovyo ovyo. Show moja matilioni, mapesa na afu nyuma kuna watu zaidi ya 100. Harmonize yuko mbele pale. Kwa hiyo sisi tunamsubiria Harmonize akitoka huko aje hapa kwa wanae Kongo, tunamsubiria hapa.
Harmonize ashawahi kuja hapa eh?
Mara moja sasa wanae kibao tu tuna vitambulisho, tunavimba, tunafanya biashara. Harmonize akipata hali mwenyewe anakula na wanae. Kaja gaga vitambulisho sana hapo wanae. Mimi mwenyewe ninacho, au nikuoneshe?
Nionyeshe mwanangu, nionyeshe mwanangu, nionyeshe mwanangu.
Shemi ninacho. Hawana watafaidi sana maana kitambulisho ninacho. Lakini atakuja tena hapa.
Tembo.
Yaani tembo jeshi, lazima zee jeshi.
Sasa kumekuwa na maneno mengi sana kwamba Harmonize ni muongo muongo sana. Hii show ya Marekani haendi, muongo tu.
Baba, ni vitendo. Kuna watu walisubutu kusema kwamba Harmonize hawezi kutoa video quality. Sasa hivi Harmonize hapa TZ ndo msanii mwenye video quality kuliko aina yote.
Kabisa.
Sasa kipindi cha nyuma kuna msanii mmoja alikuwa anashindwanisha na WCB. Siku hizo wasanii wanaonekana. Siku hizo sikia Harmonize sio na nani? Harmonize sio, yani watu wanaungana kumpiga vita Amo, lakini Amo bado anaweza. Sawa, yani watu wanaungana. Sasa kani watu wamemkosea nini? Harmonize amekosea nini watu? Watu wanaungana ungana, sio mara mabosi, sio mara matajiri, sio mara mameneja, sio kuna radio nyingine hazipigi ngoma zake. Lakini sisi wanae tunapata ngoma na mjeshi tunamsikiliza. Na mjeshi kwanza yeye akaenda New York City hapo. Ama unavyojua kushambulia jukwaa, watu watateseka sana ni.
Bwana, shukrani sana.
Watu watapata tabu sana.
Shukrani sana.
Hapa mtaani kuna watu ambao wampendi Harmonize. Nadhani sasa hivi wamenuna, wamefura, watu wasompenda Harmonize kwa muda huu watateseka sana.
Kuna watu hawampendi Harmonize hapa.
Sio ampendi, wivu wa maendeleo. Unajua siku zote kama upendwi, ukiona watu hawakukunjii, jua huna makeke. Yaani ukiona watu hawakusumbui jua huna makeke. Bro mchizi anaweza. Ndio maana kuna mbulula mbulula wako tu hapa mtaani hata siwaelewi. Alafu ana hata hakika wa kula mchana. Braza inatosha, mambo jeshi apige kazi.
Bwana, shukrani sana, shukrani sana, shukrani sana. Pamoja sana mwanangu. Hey. Chat inasemaje hiyo? Inasemaje mwanangu?
Wewe uoni sasa? Wewe uoni?
Hii chat inasemaje?
Hii chat.
Mwanangu nisamee.
Hii chat inavyosema, yaani wasanii ambao wanaongoza kwa na viewers wengi YouTube. Hii hapa.
Namba 1 nani?
Namba 1 Simba hii.
Namba 2
Chui. Namba 3 Zuchu. Namba 4 Mbosso.
Namba 5
Hajulikani. Namba 5 hajulikani. Namba
Pamoja sana mwanangu, pamoja sana mwanangu.
Hii hapa.
Namba 1 nani?
Namba 1 Simba hii.
Namba 2
Chui. Namba 3 Zuchu. Namba 4 Mbosso.
Namba 5
Hajulikani. Namba 5 hajulikani.
Mzee wa Sandakalawe.
Amina, amina.
Mzee wa Sandakalawe.
Amina, amina.
Ina maana wewe umuone Diamond ukali wake au? Unajua kuna vitu vingine sio unataka kushindana shindana tu na mtu. Babako baba yako tu. Kwa hiyo Mnyamwezi mwenyewe fundi mtumbadi platinum baby. Yule Harmonize yule atulie tu kwanza kidogo, atuache kidogo tufanye mambo yetu.
Huwezi ukapiga picha na Wiz Khalifa kama sisi wenye uweledi tumekudharau. Huwezi ukapiga picha na Wiz Khalifa kama sisi wenye uweledi tumekudharau.
Yule ni simba, hawezi kuwa tembo hata siku moja. Yule ni simba, hawezi kuwa tembo hata siku moja.
Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani.
Yeye Gwajima mimi namtuma afanye utafiti wanaomshangilia kina nani? Hatuchanje, hatuchanje. Na msema mchanje. Hakuna alisa chanjeni. Serikali imekosa nini? Imekuacha unahubiri, haihusiki hata mkinipiga vita. Naweza mambo yote, hawajakataza ubiri, ita misukule, fanya chochote. Hata kuchanja usichanje sawa. Iko wapi helikopta na paki wapi? Ndege zote zina viwanja. Mwende kule airport kote kwamba kuna helikopta ya Gwajima hapa. Wapi? Wapi? Mimi namshauri kama kaka yake. Acha.
Unaangalia PTVTanzania. Enjoy.